Sasa Sipati.
We.
Nini?
Ongea pole pole, mimi si I'm allergic to noise.
Ah.
Oh, sawa. Sasa Sipati si huyu amefungia Timina kwake atijua
Wewe wanafungiaje bibi yako na kwani hauna akili?
sikuwa na TV, sasa nimenunua TV. Mwambie aachilie pipi yangu.
Amenunua TV.
Amenunua TV.
Eh.
Sicha kustua sasa ndugu yangu. Nilinunua ufa. Sasa atoki ngo. Atoki ngo. Travel. Kumpafu. Wewe. Ame.
Nakwambia wewe ni mzee wa mafomu.
Mimi ni mdedi akiongeza.
Nasikia kwa ploti watu wanatetemeka tu ufa tu tu.
It is me.
Yeah.
Sasa alinunua TV gani?
Eh. Si amenunua ya mkongo ya second hand.
Second hand.
Yenye nakaanga hivi.
Ehe, inaitwa aje?
JVC.
JVC, Japan Victor Company.
Ndio ya
Wewe bwana mnaenda hivyo? Si pia mimi nilikuwa naenda hivyo kwaje?
Eh. Oh, niko poa sana bana.
Salamu kidogo, naendelea aje?
Kalicha, niko fiti.
Nyumbani wanasema aje?
Nyumbani wanasema poa, mke Timina ako sawa.
Ako sawa kabisa.
Kwanza niko na story.
Ehe, epo nizo.
Timina sasa amepata mtu wa kari pana.
Kuna mtu wa kari.
Eh, yani anampeleka kwa kazi tena anamrutisha.
Ehe.
Nimefurahi niache.
Umefurahi?
Eh.
Ilikulwa. Walikula.
Hey, Susi.
Wambilianga. Mambo, nimekumiss.
Poa sana Susi. Mimi niko.
Siku hizi unisalimii mbona?
Mimi nakusalamianga. Hapo uonangi.
Ai, hebu nikuulize Wambilianga.
Wanakuwefia tu. Eh.
Ni nini uliona kwa Timina yenye mimi sina? Ha? Ni nini uliona?
Wewe acha tu. Oh, vile mimi na
Kwani mimi sio mrembo? Hebu ona.
uko sawa, lakini sasa unajua mimi roho yangu iko kwa Timina.
Wachana na Timina. Timina amekutesa, Timina anakumwagilia maji. Ha? Ni nini uliona kwa Timina?
Sasa.
Mbilianga tena mimi niko na kwangu.
Eh.
Nalipa rent mwenyewe. Kuja tukae kwangu, hutalipa rent, utakula na ukule tena. Kuja kwangu.
Eh.
Kuja kwangu.
Mimi sipendi mapenzi.
Kuja kwangu nikuweke kababa.
Mimi sipendi mapenzi ya corruption.
Corruption gani na utakula?
Unanidanganya na kuna mtu anakulipianga rent.
Si wewe bora ulipi? Si bora una
Wapate viatu yangu nje wanitoe mbio. Heri nikombanengi tu na Timina wangu.
Wacha ujinga.
Susi, acha kunisoea. Susi, acha kunisoea.
Sijakuzoea, sinakwambia ukweli.
Sasa kama mimi nakombana na Timina unataka mimi nikuje kwako alafu huyo mwenye anakulipianga rent.
Ukuja kwangu nikuweke maisha mzuri, wachana na huyo kisirani.
Sitaki. Wanasemanga when the till is too good, think twice.
Kwenda huko kaa.
Nime think twice.
Si ukae. Tashinda kuhangaika.
Timina. Kuja upike sasa, maji imesiuka. Ndio hii maji imesiuka, si ukuje upike Timina. Mimi siwezi pika tena. Jana nilikupikia, juzi nikapika, leo sipiki. Kuja upike, maji imesiuka. Sasa Timina. Naye nakwambia unaenda kwa malasi.
Allah!
Sipiki.
Allah! Allah!
Ah, bebu si. Asante sana. Haki ya Mungu si. Eri nianguke lakini unga yangu ifike.
Hodi hapa. Hodi hapa. Hodi, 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 hodi. Ay, ay, ay.
Kaa chini.
Ndugu yangu. Ujambo, habari yako? Habari shemeji. Nimekuwa nyuma yako na hujajua. Hata mkutani yake wakieni mwatolee msiko. We. We, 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 we. Hey. Hey. Nimekuwa tu akienda hivi kwa kisi yake nikaona, nikasema huyo si ni shemeji. Uliona kweli? Huku niona. Nikasema hapa acha nikimbie tu kwa nyumba nioge. Juu nilikuwa nimepanga kukuja kwako leo.
Ulipanga aje na mbona hata huwezi nipigie simu Wambilianga?
Ndio nimeona shemeji nikakumbuka.
Kuona msemeji na hiyo inakuhusu wa wapi? Wapi? Wewe ulikuwa na tiligani na unga yangu?
Nikasema hii iko sawa kabisa.
Sasa hii unga tulikuwa tumejipanga Wambilianga, si eti tulikuwa tumepanga tukue na wewe. Nilikwambia aje Wambilianga, vitu zingine tunakuwa tumejipanga.
Hatukwange ati unakuja tu fwa fwa kwa mtu hata huwezi communicate.
Na ulifaulu ukapata shema.
Waache mchezo unasifu sifu nini mke wangu?
Ana pepa unga akasema, hey, ndugu yangu alipata. Hey, shemeji. Hey, congratulations. Sikujua unaweza inua unga hivyo.
Upenye unatoka?
Wasima, wasima, wasima.
Na mbona umekuja na paka na manguo wali?
Nataka nikaeka hapo wiki 2.
Unakaa wiki mbili tu umeona ndio tumejaza. Sasa unategea nini?
Kuna mahali nimetekea kitu.
Si ungenipigia simu nikwambie kama ziko. Mwambilianga vitu zingine tumianga akili bana. Sasa hii uchumi ya Kenya vitu zimekuwa ngumu. Unaona hii unga tunakuwa tumejipanga ndugu yangu. Sasa hii uchumi ya Kenya ni ngumu kabisa. Tunapata yenye kidogo tunapata na bibi yangu huyu tunakula.
Unajua mimi ndio nitakuja kukusaidia siku za usoni.
Waacha kusema kunisaidia wakati nateseka, unanisaidia na nini?
Mimi ukinilisha ni kama investment ndugu yangu.
Ah, wacha mchezo.
Hujui kesho itakuwa aje. Ama nini shemeji?
Wewe ufanye hivyo.
Babe, acha hata niweke kwa kabati.
Wewe hata kwanza uchui mtu.
Kitu ambayo inapendeza mke wako ni mpole. Unasema inaitwa Makita.
Anaitwa Makita.
Ah. Ni ulitoa wapi?
Acha kumuuliza.
Mtoto mweupe.
Achana na yeye bana. Wacha kugusa mke wangu Wambilianga. Huna heshima ndugu yangu.
Nakombea rangi.
Unagombea rangi yako na yake. Hata nimekasirika na wewe ungejua tu.
Wacha nikusaidie kuweka. Mnaekanga wapi?
Nitakufunja kichwa. Achana na unga yangu bana.
Shemeji hata wezi. Mnaanza kupika sasa hivi. Wenye hata lunch sijakula unajua huko.
Uchakula juu umekuja kukula. Hapa hatukulangi lunch. For your information hatukulangi lunch. Unaona hata huyu mtu ananisinya.
Na hii nyumba. Oh, sawa sawa.
Unanisinya. Umesikia unanisinya? Wewe jifanya hujasikia unanisinya. Sukae kwa hata penye unakaanga.
Babe, siifungie kwa kabati na kufuli.
Yeah, nafunga na kufuli.
Shemeji, Makita, kwani wewe ni mchoyo? Na vile unakaa innocent.
Yes. Yes.
Unajua sasa hiyo ni tulikuwa tumejipangia sisi.
Yes. My wife is my wife.
Yaani umeambukiza mpaka mke wako.
Uache mchezo.
Wenyewe watu wakipendana wanafanana.
Tunaenda na uchumi.
Sijai jua, nilikuwa nangoja sura mfanane lakini tabia.
Wanafanya hivi Wambilianga. Leo ni siku gani? Wewe enda tu. Tutakuita. Enda tutakuita. Sawa, uweze fuata hadi
Kama shemeji amesupport, wacha tu niende.
Jumatatu utapitia hapa si hapa.
Shemeji niende.
Toka. Toka uende.
Unga ni yetu.
Yaani mtu hata pepeta nako hata kwa nyumba sitakuwa na amani juu Wambilianga kwa nyumba. Sitakula hata chakula na amani juu Wambilianga kwa nyumba. Mboga ikipaki huyu anakulanga mboga. Usiku alali anakula mboga. Ukali ikipaki usiku anaamkia anakula.
Acha kwanza hata niende nipike. Acha nifunge hapa.
Funga funga. Hapo sasa. Wewe nakupendanga haki wewe. Hata sikujua unaweza ni pack up. I was thinking that unaweza ni patray, ni patray ni.
Hata mimi mtu tukiweka ugali hapo ugali ni yetu, si ya mtu mwingine.
Yeah, enda uweke maitia, enda uweke pita hivi.
Sawa.
Kumbe nilipata mali na nusu bana. Ndugu yangu.
Yes.
Yaani Wambilianga yaani umeamua tena ukuje kukula tu sasa.
Leo sijakuja kukula.
We nani akujui? Kazi yako na kujanga kwangu ni kutaka tu kukula.
Hapana. Si hivyo bwana. Wewe nawe kila siku unafikirianga tu kukula.
Ah, hapana. Story tu story za kuona chakula kwa meza.
Niko na emergency kitoko bana.
Sema tuone.
Si upige yako timu inanichua kwa wapi? Sasa ni saa 5.
Bibi yako nimupigie simu aanze kunitafuta maneno ati natongozana naye.
Hapana. Pigia timu na
Mimi ninakujua Wambili yangu naanza kunitafuta maneno ndio unipeleke kwa mkazi.
hapana. Sasa alipandisha namba, nataka nikupe namba nyingine.
Simu yako iko wapi?
Simu yangu iko kwa fundi.
Pia mashita zitaisha lini bana?
Mpigie usikie ako wapi. Sasa ni saa 5 na hajafika kwa nyumba.
Bibi yako anakaanga aje? Weka namba yake sijai msevu hata.
Na hata ketu wao wanakuwa.
Weka wewe finya ianze kuita.
This is one for my amazing forever and ever.
Finya.
Alizaliwa mtaa, shida ni nyingi, hapendwi na marafiki,
Unasema bibi yako yani achakuja.
Atakuja kwa nyumba bwana.
mapenzi yamemkataa, hana bahati, maisha yake ya dhiki.
Halo Timina. Mambo vipi? Nika hapa na chama yake anauliza wewe ufiki kwa nyumba bana na amejipanga leo.
Kuna kanyama.
Amenunua nyama, ulinunua nyama usingekuja naye.
Nyama kote ni kwangu bana.
Oh. Uko wapi? Uko kwa kilabu.
Wambilianga, oh, oh, Wambilianga.
Amesema uko kwa kilabu kwanza ameongeanga mzee mwingine anaongelea kando.
Ati asijali nitakuja kesho. Wambilianga. Nakwambianga ndugu yangu, kuoa mapema ni stress.
Sasa mimi nitafanya aje bwana?
Sasa sumeoa Timina. Timina hapo kwa kilabu tena wamemshikilia, nimesikia na baby.
Oh, oh, Wambilianga.
Baby, baby, why are you talking like that?
Mapenzi yamemkataa, ana bahati, maisha yake ya dhiki.
Baby, baby. Na penye ulioa mtoto ni mali safi. Hata wise.
Oh, Wambilianga.
Sasa unanichekelea mkono.
Wambilianga.
Atoka kwangu uende.
Si unisaidie.
Sinilete mashida hapa. Chani yake TV ni ochi ni yosi.
Si ona unaweza muongelea at your personal time.
Niongeleshe nini? Personal time na bibia wenyewe. Wewe toka hapo cross line yangu. Mtu unaanza kuniletea ukiritimba ati niongee na bibi yako. Ish. Wambilianga.
We sipati.
Yes.
Si ulisema nikipata demo akinipea namba na kupea?
Yes, nilikwambia wewe till we make it man.
Ndio hii. Mimi nimesema
Nakwambia Wambilianga wewe ni mtu wa nguvu bana. Huyu naye anatoka wapi?
Huyu anatoka sijui anatoka Kakamega. Amekuwa hapo archives.
07 12. Ndugu yangu anaitwa Mildred. Nimeona ameandika hapa.
Mildred.
Ndugu yangu wacha nikwambie kwa Kenya mzima mtu mwenye ako na roho mzuri ni wewe.
Bana.
Hata nikipata mtu anakukuza tu hivi hata kidogo, nakosana na yeye sana. Hii ni utamu umeniletea ndugu yangu.
Si ndio sasa unipe 20 yangu sasa.
Hii ni utamu. Nikupee pesa iko wapi? Nikupee pesa iko wapi? Wewe ngoja kwanza msichana ndiye atakupea pesa. Juu result ndio sita matter.
Oh.
Akikuja kwa nyumba, akiingia kwa nyumba atatoka na result. Lazima atakutumia pesa. Hata atakutumia 100. Wacha na 20. 20 ni pesa kidogo. Watakutumia tu 100 na uende upike mo shopping. Ununuemo nini? Unga, gunia mzima.
So kuna mwingine alinitumianga 150. Kwani wewe unawafanyanga nini?
Mimi naitwanga Mr. Pepeta bwana. AKA bwana nataka sahi. Na stishwi. Na kwanza wewe Wambilianga, by the way, leo nataka ukule nyama. Leo utakula nyama. Umefanya kitu chambo ambalo ni la maana sana kwa maisha ya watu. Kama mimi unanichali mpaka unaniletea namba ya msupeni.
Pana.
Ah, ndugu yangu shikamo bana. Wewe tumetoka mbali bana.
Huyu naye.
Yani huyu kesha atakupea chip.
Tena unasema nikipata mwingine nikuletee namba.
Tena ukipata msichana mwingine leta namba.
Oh.
I'm here. Mimi ni man of power bana. Man of power.
Sasa kuna mwingine ananiuliza kwani wewe unakuwa na shida gani? Mimi hapa.
Wewe unasema uko na ndugu yako anaitwa Sipati Mr. Pepeta. Bora waandaline tu china ya Pepeta. Watakuambia. Na mimi wacha nikwambie ndugu yangu, Mungu akubariki uishi miaka 1000 bana. Na ukaenge tu kwa hii dunia ukituletea wanawake.
Amen, amen. Namba.
Na nataka kupeana mimba kupeana. Yaani ninatunga kutunga. Hakuna kupenya na wasichana wenye wanakuja kwangu. Na watu, unaona hao watoto utanisaidia kulea. Yes.
Allah.
Yeah.
Allah. Allah.
Pastor, mimi nimekuja hapa kwako, nataka utoe maombi ya Monday, Tuesday, sijui Thursday, sijui Friday.
Yes, Wambilia. Sasa
Timi na anachelewa kuja kwa nyumba hata mpaka kupika. Na amekuweka tu mbele, amekuweka forward priority ati pa nenda kwa pastor, pastor alisema twende Tuesday. Pastor alisema twende Thursday.
Wambilia, ngoja nikwambie kitu fulani. Unajua sasa hiyo ni kitu ambayo haiwezi fanyika.
Mimi nimechoka pastor.
Ati kuondoa maombi kwa sababu bibi yake anakuja kanisani kila siku. Hata hawezi shukuru Mungu pa Wambilia, ngoja nikuulize. Hawezi shukuru Mungu.
Timi anatoka kwao akuja spend time na mimi, sina pastor.
Alafu hauoni baraka ambazo anakuletea kwa boma. Mtu anaenda anakuombea wewe umekuwa mtu mtukutu sana, angalia saa hizi umebadilika. Au kujua hata kuvaa saa hizi uone umeanza kujua kuvaa. Mtu amekuombea amepiga magoti yake anakuja kukuombea kila siku alafu useme watoe maombi.
Huyo ni mtu hapa ni pesa nilipata nikanunua nguo mzuri.
Wambilia, ngoja nikwambie, achana na bibi yake akuje maombi.
Hiyo si maombi.
This is all for
Achana bibi yake akuje maombi, in fact wewe pia ukuje kanisani.
forever and ever.
Pastor mimi amekataa hiyo maneno.
Alizaliwa mtaa, shida ni nyingi,
Na kama ni hivyo nitamhamisha kwa hiyo kanisa.
Sasa huwezi muhamisha.
apendwi na marafiki.
Wewe unataka pasta akula aje? Yeye ndiye ananipigianga jioni at least ukimaliza hiyo ushirika, anasema pasta waje niende nikupigie.
Yamemkataa, ana bahati,
Mpaka nakupikia.
Hey, yeye ndiye ananipigia alafu unaniambia tutoe maombi.
maisha yake ya
Yaani timu na nani atakupikia?
Oh, ukaenda wapi tena? Usiende kuchapa bibi wewe.
Wambilianga huwafi moyo, japo maisha magumu, anazidi kupambana. Anakwambiaga Mungu ndiye anajua kesho, matatizo hayadumu.